Kazi yako nimeshaimaliza. Sasa nilikuwa naomba hela yangu ili nikamnunulie ndugu yangu dawa.
Ni mpaka lini utanielewa basi kile ambacho nakwambia? Kumbuka kabisa mimi nikwambia mimi ni mtu ambaye nakupenda na niko tayari kukusaidia. Hata yeye yenyewe kukupa kibarua sijapenda. Ni kwa vile tu wewe mwenyewe umenilazimisha. Mimi niko tayari hata kumtibia huyo ndugu yako.
Mi sipo tayari. Nitahakikisha tu nitafanya kazi, kama utakuwa na kazi yoyote mi nitafanya, utanilipa. Lakini mi sipo tayari kujiuza.
Sio kwamba unajiuza. Kumbuka mimi ni mtu ambaye nakupenda. Kwa hiyo nafanya kwa ajili ya upendo ambao ninao juu yako.
Mi sitaki tu, nigee hela yangu niondoke.
Shida si hela. Hela yako hii hapa. Taingia tu kwenye anga zangu. Labda sio mimi. Sungura mdogo wewe.
Za saizi
Sikiliza wewe. Tupatie hela yetu.
hela gani?
Usifanye mpaka tutumie nguvu. Sawa? Toa hela.
Naombeni mnipishe njia mi nipite.
Wewe. Wewe. Usikia au? Tupe hela yetu basi.
Mi sina hela.
Unajua mimi wewe? Tupe hela yetu. Tupe hela yetu.
Lakini tutumie nguvu muda mwingine.
Kuachana naye.
Nataka hela yangu.
Wewe twende wewe nini?
Nataka hela yangu. Naombeni hela yangu. Naombeni hela yangu jamani.
Mambo hivi.
Poa.
Mzima wewe?
Mzima za huko?
Huko salama tu, sijui wewe huko.
Uko salama.
Yaani mimi ifi yangu ndo maana nakupendeaga hapo tu. Yaani wewe ni mwanamke unayejitambua. Ni tofauti na wanawake wengine hapa kijijini. Na ninakuahidi kakangu lazima akuoe.
Kibena wifi yangu, kama utatimiza ahadi yako kwangu na kuahidi nitakupenda zaidi ninavyokupenda sasa, maana kakako ndo mwanaume wa ndoto zangu.
Usijali kuhusu hilo ifi yangu. Yule ni kaka yangu, atakuoa tu, yani atajaa kwenye mfumo. Nipo kwa ajili yako, hata usijali.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo.
Haya bwana, mimi ngoja nikazurure zurure huko maana miguu inaniuma hatari. Haya, tutakutana baadaye.
Aya, karibu nyumbani. Haya.
Kuna wazo nimelipata.
Ni wazo gani hilo ambao umelipata bro?
Unaonaje hii pesa tusiifikishe kwa bosi? Maana tukifikisha hii pesa kwa bosi, pesa atakayotupatia sisi ni ndogo sana. Hata tupatia zaidi ya 2000 au 1000. Si unamjua alivyokuwa bahili?
Ndio maana nasemaga wewe ni genius. Umewaza kitu cha akili sana. Sasa cha ushauri ni kitu kimoja. Fanya hivi. Hiyo pesa nipatie mimi, afu ukienda kwa bosi, hata kama atazingua bosi, pesa ninayo mimi.
Hapana. Pesa acha niendelee kubaki nayo mimi. Ila ngoja nipite kwa bosi nikamwambia kwamba yule binti tumemkosa. Pia nitaenda kumwangalia mchumba wangu maana ni muda sana sijaonana naye.
Kwani mimi nikibaki nayo pesa kuna tatizo?
Sasa mbona kama hatuaminiani? Wewe una hakika mimi naweza nikakudhulumu pesa ndogo kama hii wakati nakuja nyumbani na kukuta kule?
Niamini basi, mbona kuwa hivyo ndugu yangu?
Wewe fanya kitu kimoja. Kama unaona kuniachia ni ngumu, fanya tugawane tu hiyo pesa. Naijua hiyo mwanangu, hiyo mbaya.
Poa basi, lakini sio vizuri kutokuaminiana bwana.
Baridi. Ambao mimi nakuamini sana, ndo wasiwasi.
Pia
Ah, sio buku mwanangu, unanipaje buku? Hela nimepatikana kule nyingi unanipa buku. Hapo kibosi, hapo unajua nini hata kizingua kule ukiibiwa hiyo mi fresh utaikuta hii tutagawana. Mimi najua mimi situki, au sio?
basi pia Mungu anifike basi kwa nyumba. Pige mambo. Doti, najihisi mwenye bahati sana baada ya kukutana na wewe.
Lakini mimi najihisi mwenye mikosi sana baada ya kukutana na wewe.
Lakini Doti, kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Unajua mimi nateseka sana kwa ajili yako. Nahangaika sana kwa ajili yako. Najitahidi nikupatie kila unachokihitaji ili mradi tu uweze kunielewa. Kwa nini unakuwa hivyo? Nielewe basi, nakupenda. Najitahidi kufanya hata kazi ambazo sio nzuri kwa binadamu, lakini yote tu nikuridhishe wewe. Kwa nini hutaki kunielewa?
Sikuelewi leo wala kesho kwa sababu sikupendi.
Doti, usiseme hivyo. Tambua nimejitolea kwa kila kitu kuhusu wewe. Nakupenda sana Doti.
Nimeshakwambia kwamba sikupendi. Sikupendi tena, iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kunifuatilia.
Doti! Doti! Nakupenda!
Hebu ngoja kwanza. Doti,
Be,
hii ni saa ngapi? Unataka kunizoea eti? Yaani umeenda kwenye maji toka saa zile, sasa hivi ndio unarudi. Alafu maji yako wapi sasa?
yaani we kaka acha tu. Nimekutana na kinyago huko njiani ndo kimenisababisha nisirudi hata na maji.
Kinyago gani? Cha mpakule au?
Kaka na wewe niache kwanza nikapumzike baadaye bana.
Kinyago? Kinyago gani kinamsumbua tena dadangu? Usikutu ushakuwa na mambo mengi mengi unanidanganya eti umekutana kinyago, umechenga kuchota maji. Baadaye nataka maji ya kuoga mimi.
Unachekacheka nini wewe? Kwa hiyo kila unachokiona wewe unaona kinachekesha. Au mimi nimekuwa sanamu eh? Nachekesha.
Usininukuu tofauti. Kwani kimekusibu nini ndugu yangu?
Unajua mimi nashindwa kumuelewa kabisa huyu shemeji yako. Sijui anahitaji nini kutoka kwangu. Najitahidi kujishusha sana kwa ajili yake kwa sababu nampenda. Unakumbuka muda ule nimekuaga kwamba naenda kuonana naye. Nimekutana naye, najaribu kumuelezea hisia zangu juu yake. Lakini cha ajabu amenimwagia maji. Hata sielewi kosa langu ni nini. Sijui kosa langu ni kumpenda yeye
Pole mwanangu. Ila pole.
Mpisha bana, wewe ndio wale wale.
Ah, mapenzi haya. Hata wao watu.
Pole sana. Najua kuna watu hawatamani wewe upone, lakini naamini tu kakangu utapona, maana ni wewe tu uliyebaki. Sina mwingine tena. Naumia sana kakaangu nikikuona kwenye hali hii, najiona mpweke. Naumia sana, naumia kuona kuna watu hawataki kakaangu upone. Nafanya kila njia nipate hela. We Mungu, kwa nini? Mungu, nami naomba unione. Tunaishi maisha magumu. Lecho rafiki yangu,
Amen.
nilikuwa naomba uniazime 2000 ili nikanunue dawa, maana kakaangu anaumwa sana na hapa nilipo sina hata shilingi 100.
Pole sana Nuru, natamani ningekusaidia, lakini hapa nilipo sina hata shilingi 10.
Lecho, usiseme hivyo. Naomba basi unipe tu hata 1000 nikamwangalizie kakaangu chochote kitu, maana ninavyokuambia hata kula kwenyewe hajala. Naomba unisaidie, hakuna mwingine wa kunisaidia.
Lakini Nuru, kwa nini usimpeleke kakaako hata kwa waganga wa kienyeji? Maana mi navyoona ule ugonjwa kama sio wa kawaida.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Kakaangu naamini tu atapona. Masuala ya waganga mimi siamini kabisa.
Sawa, lakini sikiliza ushauri wangu.
Basi sawa, mi ngoja niondoke tu nikamwangalie kakaangu, maana sijui hata nifanyaje sasa. Kwa heri.
Sawa, karibu.
Nuru, umetoka wapi? Ndugu yako umemwacha kwenye hali kama ile.
Nimetoka huko kuhangaika kutafuta hela, maana ndugu yangu toka asubuhi hajala chochote.
Nimepita pale nyumbani kwenu, nimemkuta hali yake sio nzuri kabisa.
Nini?